Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Sakata la vurugu zilizoibuka ndani ya mgodi wa kampuni ya Tanzanite ya Gem and Rock Ventures ambaye mkurugenzi wake ni Saitoti Mollel ambaye inamiliki mgodi wa Kitalu B katika mji mdogo wa Mererani mkoani Manyara limeendelea, ambapo uongozi wa kampuni hiyo umezungumza na vyombo vya habari na kueleza yale ambayo yalitokea ndani ya mgodi huo.
Mimi naitwa Martin Msigwa ambaye ni meneja msaidizi wa kampuni ya Gem and Rock Ventures. Kweli tunakiri mnamo tarehe 10 tulipokea barua kutoka ofisi ya madini kwa njia ya WhatsApp ambayo iliandikwa na Engineer Ezekiel Isaac, ambayo ilikuwa imetuarifu kwamba tumevamia eneo ambalo la Kitalu C ambalo wanafanya kazi mgodi wa Franone Mining Gems Company, ambao pia iliandikwa kwamba mnamo tarehe 13 watakuja kufanya ukaguzi. Ni kweli mnamo tarehe 13 ambao walikuja ndani ya mgodi Engineer Ezekiel saa 3 asubuhi akatuahidi kwamba anaenda kuzama mgodi wa Franone na baada ya hapo atakuja kuzama mgodi wetu wa Gem and Rock. Sasa mimi nilipata mwongozo baada ya kushauriana na wenzangu kwamba niende chini mgodini kwa ajili ya kwenda kusubiri hao wenzangu ambao watakuja kuzama na Engineer Ezekiel baada ya kuja mgodini. Lakini sasa baada ya kufika chini mgodini ambapo tulikuwa tuko kama inavyojulikana, tulikuwa tuko kwa eneo la uzalishaji na bado tulikuwa tumezalisha kwa siku kadhaa kama siku tatu, kama tuna parcel kama 6. Sasa hii tulikuwa eneo la uzalishaji ambao kitu kilichotushangaza ni kwamba baada ya kuona jeshi kubwa la watu zaidi ya 30 wakiongozwa na Engineer Ezekiel kuja eneo letu ambalo tulikuwa tunazalisha, ambao pia kilichoshangaza kwa sababu kule kwetu tulikuwa tumeweka uzio wa mageti kama kawaida. Baada ya kuwa tumetobozana lazima uweke mageti. Kwa hiyo ina maana walikuwa wamevunja mageti uvamizi na kuja eneo letu ambalo liko zaidi ya mita 550 mpaka eneo letu la uzalishaji. Lakini kikubwa, wakati tunaendelea kufanya uzalishaji, kilishangaza zaidi ambapo sisi tuna utaratibu wetu ambao huwa tunaweka ile parcel ambayo ni ya kampuni na serikali na siri kwa ajili ya kampuni ambayo inasimamiwa na viongozi wote mpaka ifike juu kwa ajili ya kufanyia sealing na serikali. Lakini kilichoshangaza kwamba tulimuona Engineer Ezekiel akiwa pia na seal ambao nadhani ni kwa macho yangu ya kawaida ilikuwa ni seal kama ni ya serikali ambayo zetu tumezizoea kuziona, akiwa na wao vijana zaidi ya 35 akilazimisha kwamba afunge yale madini kwenye parcel ambayo yeye alikuwa nayo na kuweza kwenda nayo kule alikotokea ambao ni mgodi wa jirani. Na hisi nadhani huu mgodi ambao utakuwa ndo wa Franone, kwa sababu kwa muda wote tulikuwa tujajua alikuwa analazimisha sana. Sasa sisi tukakataa kwa sababu kwa jinsi baada ya utaratibu wote kuvunjwa ule wa usimamizi wa serikali chini mgodini kusimamia madini, kwa tuliona ni kwa sababu hizo parcel zote 6 hatujaiona hiyo, na hatuna barua yoyote iliyothibitisha kwamba kuna afisa yoyote wa serikali au kuna udhibiti wote wa serikali utakuja na sealing tape chini ya serikali kufanya hivyo. Na pia tulichozoea pia hatujaiona pia udhibiti wa madini unaonekana na mtu mmoja ambaye ni afisa wa madini peke yake. Tulishaona kuna vitengo vyote zaidi ya 4 vikiwepo jeshi la polisi, jeshi la wananchi, upelelezi na usalama, na ofisa wa madini akiwepo. Lakini sasa baada ya kumuona mwenyewe na kulazimisha yeye kupitia kule alikotokea baada ya kuvunja mageti, hii kitu kilitusababisha sana. Kwa hiyo jukumu lililotokea ni kwamba sisi kama viongozi tuliona kwamba tutoke na utaratibu wetu ule ule ambao tulikuwa nao, ambao tulidhibiti na kufanya sealing tape ya kampuni ili tufikishe Mzigo juu na tuite wizara kama kawaida ambao tunatumia utaratibu huo, bali tukiona dalili za uzalishaji kuwajulisha wizara kwamba tayari tuna dalili za uzalishaji. Lakini sasa taharuki ikatokea hapo. Yes, walikuwa wamevunja mageti kwa sababu kweli tulikuwa tuna mageti na walikuwa na zana za kuvunia mageti. Maana walikuwa na makita ambao ni diga ndogo, walikuwa na welding machine, walikuwa na grinding machine. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vyote vilionyesha kwamba ni nia, na mpaka walifika navyo hapa na vifaa ambavyo tunajua ili utaka kukata lazima uwe navyo vitu vyote, ukitaka kuchoronga nini. Lakini pia ilikuwa ni nia ovu, kwa sababu mpaka tuone mtu anadiga ilikuwa ni tayari kwamba hata sehemu nyingine ambayo ilikuwa inaonekana kuna uzalishaji ongeza fanya chochote.
Kwa majina naitwa Enoki Benjamin Nanyaro, meneja wa mgodi wa Gem and Rock. Kwanza tunasikitika sana kwa kitendo kilichotokea ambacho wafanyakazi wetu walipigwa wakanyang'anywa na madini ambao ndio mshahara wao. Tunasikitika pia kwamba mgodi wetu umefungwa. Tunaiomba serikali ambayo ni sikivu itusaidie hili swala kwa sababu tumevamiwa na watu wa mgodi wa Franone wakiwa na Engineer Ezekiel, lakini tunashangaa kwamba baada ya kuvamiwa wamesimamia na wafanyakazi wetu wakapigwa pamoja na kunyang'anywa madini. Sasa tunaomba serikali kwa sababu madini wafanyakazi wetu walionyang'anywa ndio mshahara wao. Sasa tunategemea kwamba serikali itapambana ili tufungulie mgodi wetu tuendelee na shughuli kwa ajili ya kuzalisha kwa ajili ya maslahi ya kampuni, lakini pia kwa ajili ya maslahi ya taifa kwa ujumla, kwa sababu kodi zote tunalipa ambazo zinasimamiwa na idara zote za serikali ikiwepo jeshi la polisi, ofisi ya RMO pamoja na usalama wa taifa na idara nyingine. Sasa tunaomba serikali itusaidie kwa ajili ya hilo swala. Walioumia mgodini wapo wengi sana na ni wengi pia wanalalamika kwa ajili ya kuumizwa na tukio lililotokea. Kitendo ambacho tunachokifanya sasa hivi ni vijana ambao walioumia kwenda kuchukua PF3 kwa ajili ya kwenda kucheki afya zao.
Kwa majina yangu naitwa Daniel Masiaya Mole, ni mfanyakazi wa Gem and Rock. Wakati inatokea vurugu, ndio mimi nilikuwa shift ya kuzama jioni, maana tayari watu wameshapandishwa. Lakini nasikitika nilivyozama, nimeenda chini nikakwenda nikapata madini niliyopandisha, napandisha nafika juu nakutana na maofisa wa jeshi la maofisa waliokuta juu. Wakati nawakuta juu nikawaambia, wakanipiga kofi, nikawaambia mimi ninayo mzigo, nimefunga sili, nimefunga mzigo naleta na mkabidhisha Fogo. Kabla sijasema nilipigwa kofi. Nikapigwa kofi nikadondoka. Nilipodondoka wakati wananishambulia, wamenishambulia, nikawaambia nina mzigo ambao nimeufunga sili na nimeufunga madini ya serikali. Na natakiwa madini ya serikali. Wakawa wanaendelea kunipiga. Kanipiga. Baadaye kuna afisa mmoja wa jeshi la polisi akawa anasema, mbona acheni kumpiga yule jamaa, kwa nini mnampiga? Acheni kumpiga. Sasa wakati wanasema hivyo, yule jamaa akawa amezidiwa nguvu mpaka akapiga bunduki chini, akaibongoa bunduki chini namna hivi. Wale watu wakanyamaza, nikaondoka nikaenda kusili mzigo. Cha ajabu ninavyokuja watu walinishambulia kunipiga mateke, ngumi, nimepigwa kila mahali. Yani mimi hata nikiwaonyesha sasa hivi naweza nikavua nguo yangu ili muweze kuniona mwili wangu ulivyokuwa. Nimepigwa mateke, mnaweza mkaona nilivyopigwa, mnaona nipigwa na wakati sijafanya kosa lolote. Mimi nilikuwa nakuja kusili mzigo ambayo serikali inafunga, kama jinsi nilivyoaminiwa na kampuni kwenda kufunga mzigo, ninavyokuta production ipo nifunge, kwa sababu ya ninavyofunga na sili ya serikali inakuja inafunga.
Kuna taarifa kwamba nyinyi ndio mlianza kuwashambulia baada ya kuonyesha wao wanahitaji yale madini wayapeleke juu ili wakayathaminishe, lakini mling'ang'ana na mkaanza kuwashambulia.
Kwa madini baada nilivyofika sikuweza kujua kwamba wamepima kiasi gani, kwa sababu mimi nilikuwa nimepigwa. Napigwa, nimepigwa ngumi. Unaona jicho langu lilivyokuwa lekundu, nimepigwa majicho, nimepigwa mateke ya mbavu, mateke ya kichwa. Wakati wananipiga nikawa nimekosa fahamu, kuna mahali nilifika nimepoteza fahamu.
Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoani Manyara ilisema kwamba inawashikilia watu 21 baada ya kutokea kwa vurugu katika migodi hiyo.
Hoja ya swala Eneo ni la nani na huo mtobozano, of course watu wa madini wanaendelea na uchunguzi wao, sababu kiukubwa ni watu wa madini kujua sasa nani hasa ni mmiliki halali wa eneo husika, ile eneo la madini la mgodi kwa ndani. Lakini kwenye pale ilitokea tu vurugu, ambapo hiyo tukio tokea tarehe 13 mwezi wa 3, ilikuwa majira ya jioni. Kwa wale wachimbaji waliweza kufanya vurugu vurugu pale. Sasa ndio situation halisi ndio hivyo.